Hamjambo na karibuni. Somo la leo tutatazama mtendewa. Haya, tazama ya kwanza, tazama picha hii. Wewe unaona nini? Kuna picha hapo. Mimi ninaona bibi au nyanya, kisha ninaona msichana na msichana anakumbatia bibi. Sijui kama ni bibi yake au ni mjukuu wake, lakini tutaendelea kutazama. Ninaona kuna ishara za kopa nyekundu. Kwa kawaida tunajua kopa nyekundu inaashiria mapenzi au upendo. Unaona msichana pia anatabasamu na pia bibi yake anatabasamu. Tazama nambari ya pili. Soma kwa sauti. Nitasoma. Hawa ni Ruthu na bibi yake. Ruthu anampenda sana bibi yake. Ruthu anamkumbatia bibi yake. Wao wanapendana sana. Haya, tulikuwa tumeona kuna msichana. Sasa msichana huyu amepewa jina Ruthu na kweli ni bibi yake Ruthu. Ruthu anampenda sana bibi yake kwa sababu ya zile ishara za kopa nyekundu na Ruthu anamkumbatia bibi yake. Kwa hiyo tunaweza kusema kibibi anamkumbatia bibi. Au kwa kawaida tunasema nyanya. Nyanya ni sawa na bibi. Haya, tazama zoezi kama mmeelewa. Haya, hawa ni nani? Tushajua hawa ni kina nani, kwa hiyo akilini mwako unaelewa. Haya, Ruthu anapenda nani? Ya tatu, Ruthu anafanya nini na bibi yake? Tukiangalia vizuri kuna maneno magumu hapa. Kuna penda, kuna kumbatia na kuna pendana. Penda, kumbatia na pendana. Haya, tazama nambari ya tatu. Tumia maneno yafuatayo kupiga pambaja au kukumbatia. Haya, kupiga pambaja ni sawa na kukumbatia. Tazama, mimi ninapenda kukumbatia au mimi ninapenda kupiga pambaja. Tukishamaliza sehemu hiyo ya tatu, tazama sehemu ya nne. Tenganisha maneno yafuatayo katika silabi. Tunajua silabi inaweza kuwekwa jinsi unavyotamka maneno. Ya kwanza, sentensi. Mtu hutamka vipi sentensi? Se, nte, nsi. Aya, tukigawanya itakuwa sentensi. Sentensi, kwa hiyo tutasema ina silabi tatu. Se, nte, nsi. Sentensi. Nafikiri ni silabi tatu. Je, wewe unafikiri nini? Tazama ya pili, kupenda. Kupenda. Unapotenganisha katika silabi itakuwa kupenda. Kupenda. Silabi tatu. Kupenda. Ningependa umalizie kutenganisha kupendana na kukumbatia. Tunapoendelea, tazama mtendewa kwa undani. Picha ile ile ni ya Ruthu na bibi yake. Tazama kupenda. Kitenzi kupenda unapoyakinisha, mimi ninakupenda kama ni wewe nakuambia, wewe unanipenda kama ni wewe unaniambia mimi. Tazama, mimi ninampenda yule, mimi ninampenda yeye. Kisha wewe unatupenda, yani unatupenda sisi. Mimi ninawapenda, yani nawapenda nyinyi. Sawa? Tazama, wewe unawapenda, yani wewe unapenda wao. Wewe unawapenda. Haya, tazama neno kupenda na ni nini mtendewa wa kila neno. Mimi mtendewa itakuwa ni, wewe mtendewa itakuwa ku, yeye mtendewa itakuwa m. Tazama wingi. Sisi mtendewa itakuwa tu, nyinyi mtendewa ni wa, na wao mtendewa ni wa. Tazama kupenda unapoyakinisha ile mfano ambao tulikuwa tumetumia hapo awali. Mimi ninakupenda, yani mimi ninapenda wewe. Badala ya kusema mimi ninapenda wewe, unaweza kusema mimi ninakupenda. Sawa na wewe unanipenda, kama unanipenda mimi. Unaona? Wewe unatupenda sisi.
Tazama ukanushi. Mtu anakanushaje? Mimi ninakupenda itakuwa mimi sikupendi. Wewe hunipendi. Mimi simpendi. Wewe huwapendi. Mimi siwapendi na wewe huwapendi. Mtendewa inabaki vile vile lakini utazingatia ukanushi. Sawa? Haya, kama umeelewa kila kitu, tutazame zoezi. Andika wingi wa sentensi hizi. Ya kwanza, mimi ninakupenda. Mimi ninakupenda. Kwa wingi itakuwa nini? Wewe, samahani, yeye anampenda. Wingi itakuwa nini? Wewe unanipenda. Wingi wake utakuwa nini? Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Kisha nitajua kuwa umeelewa hali ya mtendewa. Asante sana kwa kujiunga nami. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.